Ni miezi kadhaa sasa baada ya bunge la kitaifa na seneti kutofautiana kuhusu kiwango cha mgao ambacho kinapaswa kuelekezwa katika serikali za kaunti.
Marsabit, Senator Chute.
Inaaminika kuwa mswada uliorekebishwa kutoka kwa bunge la kitaifa umepelekea kupunguzwa kwa mgao wa kaunti kutoka kwa shilingi bilioni 400.12 hadi shilingi bilioni 380. Suala hili limewafanya washikadau mbalimbali akiwemo Zedekia Adika kuitaka bunge la kitaifa kuharakisha kupitishwa kwa mswada huo wa ugavi wa mapato wa mwaka 2024 ili kaunti ziweze kutekeleza majukumu yao.
All counties in Kenya today are unable to make their budgets to completion. Why? Because the Division of Revenue Bill 2024 is not complete. They must fast track the process of ensuring that the Division of Revenue Bill 2024 comes to completion so that counties are able to complete the process of budgeting.
Adika pia alitoa wito kwa bunge la kitaifa na seneti kuharakisha michakato yao ya kuangalia ripoti za mkaguzi mkuu wa hesabu, akifichua kuwa kaunti za Lamu na Tana River hazijakuwa zikitoa makadirio ya matumizi ya pesa katika mwaka wa kifedha wa 2023 na 2024.
You remember the Gen Z protest and the subsequent withdrawal of the initial bill that was there, that was bringing around 400 million to the counties. We ended up with a process where the National Assembly and the Senate were unable to agree on the contents of the Division of Revenue Bill. The counties of Lamu and Tana River for 2 years have not held the State of the County Address. We wrote to them, they never responded.
Usemi huu unajia wakati ambao gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amelalama kutokana na kucheleweshwa kwa mgao wa kaunti kutoka kwa serikali kuu kwa miezi 3 sasa.
Saa hii tunaingia mwezi wa tatu, serikali kuu haijatuma pesa katika kaunti ya Mombasa. Hata ikawa ni Kenya nzima, Mombasa tujigambe, leo madaktari wote wanalipwa mshahara on time. Mombasa tujigambe, wafagiaji wote wanalipwa on time. Mombasa tujigambe, wale ambao kwamba ni makontrakta waliojenga zile barabara wanalipwa haki yao on time. Mombasa tujigambe, hizi fedha tunazitoa licha ya kuwa pesa hazijakuja kutoka kwa serikali kuu.
Caro Christopher, Undugu TV.